Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam inatarajia Septemba 30 mwaka huu kuanza kusikiliza kesi iliyofunguliwa na mbunge wa viti maalum Halima Mdee na wenzake 18. Mahakama hiyo pia imekubali ombi la kuitwa mahakamani hapo kwa mbunge Grace Tendega pamoja na Hawa Mwifungu wafike tarehe hiyo ili waweze kuhojiwa na mawakili wa wajibu maombi wa kwanza ambao ni Chadema. Mahakama hiyo ilifikia uamuzi huo mbele ya Jaji Cyprian Mkeha ikiwa ni baada ya pande zote mbili katika kesi hiyo kuondoa mapingamizi yao ya awali waliyoyawasilisha mahakamani hapo. Jaji Mkeha pia aliwataka mawakili wa Mdee na wenzake kuwa maombi yao ya kutaka kuwaita wadhamini saba wa Chadema na watu watatu walioambatanisha viapo vyao katika kiapo kinzani wayawasilishe muda utakapowafikia. Pamoja na mambo mengine katika kesi hiyo ililetwa kwa ajili ya kutolewa uamuzi wa ombi la mawakili wa Mdee na wenzake la kutaka kuwasilisha mapingamizi ya awali, ambapo mahakama hiyo awali iliweza kuwakubalia ombi hilo. Hata hivyo, baadaye, baada ya majadiliano ya mawakili wa pande zote mbili, walikubaliana kuondoa mapingamizi yote kwa ajili ya maslahi ya haki. Mdee na wenzake 18 walifungua kesi hiyo Julai 21 mwaka huu mahakamani hapo dhidi ya Chadema, mwanasheria mkuu wa serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wakipinga uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema kuwavua wanachama Mei 11 mwaka huu. Katika shauri hilo nambari 36 la mwaka 2022, wabunge hao pamoja na mambo mengine wanaiomba mahakama hiyo ipitie mchakato na uamuzi huo wa Chadema kuwafukuza kisha itoe amri tatu. Wabunge hao wanaomba mahakama itengue mchakato na uamuzi wa kuwavua wanachama, iwalazimishe Chadema kuwapa haki ya kuwasikiliza na amri ya zuio dhidi ya Spika na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuto kuchukua hatua yoyote mpaka pale malalamiko yao yatakapoamuriwa. Mimi naitwa Mika Naba na hii ni taarifa kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam kuhusu sakata la kesi baina ya Halima Mdee na wabunge wenzake 18 pamoja na Chadema.